Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amependekeza raia wa kawaida wapewe bunduki kama njia mojawapo ya kupigana na ongezeko la visa vya uhalifu. Kimayio anasema mikakati ipo jikoni kufanikisha pendekezo hili, lakini ni pendekezo linaloibua maswali mengi. Mbinu zipi zitatumiwa kuwachagua raia watakaopewa bunduki? Polisi wa akiba au ukipenda reservist walimudu jukumu walilopewa? Mohamed Mahmud sasa anatujia na taarifa hiyo.
Pale shambulizi la Westgate lilipotokea takriban mwezi mmoja uliopita, raia ambao walikuwa wamejihami walisaidia pakubwa maafisa wa polisi kuwaokoa waliokuwa wameshikwa mateka ndani ya jengo hilo. Ni raia ambao walikuwa wamepewa leseni za kumiliki bunduki kujihami.
We do not have arms that have been licensed within the framework of the law under Chapter 114 laws of Kenya. You go and read it. That is called Firearm Act. It allows civilian to possess a firearm following the due process of that. And you can be licensed depending on the conditions that you have met.
Huku ikiwa vigumu kwa raia wa kawaida kupata bunduki, silaha haramu zinazidi kupenyezwa mipakani na kufika mikononi mwa wahalifu wanaozitumia kwa njia mbaya. Na pale leseni zaidi zitakapotolewa kupunguza visa vya ugaidi, huenda zikatumiwa kwa mashambulizi kwa raia wasio na hatia kama inavyoshuhudiwa katika mataifa ya ughaibuni, hasa visa vilivyoripotiwa nchini Marekani.
We are duly aware that there are gangs roping in police uniforms, stopping vehicles, and kidnapping innocent members of the society. We are on their trail and will take drastic and decisive action against such persons.
Inspekta Jenerali alisema kuwa yeyote aliye na habari kuhusu watu ambao wanaweza kupewa kazi ya kuwalinda Wakenya atoe taarifa hiyo kwa polisi ili wapewe mafunzo na bunduki kuwalinda Wakenya. Vilevile, Mkenya aliye na nia kupewa bunduki anaweza kutuma ombi kwa afisi husika ili wafanyiwe ukaguzi kabla ya kupata leseni ya kumiliki bunduki. Mohamed Mahmud, KTN Leo.